Okay, ebwana, mimi naitwa Samio Love wa Kienyeji, bado nipo nchini Kenya kwenye jiji la Nairobi. Nimekuja hapa tokea Jumapili. Yes, Nairobi ni moja kati ya maeneo mazuri sana na ni maeneo ambayo hata hali ya hewa yake nayo si haba kidogo. Na tokea nimefika kidogo kabaridi baridi hapa kapo kimenitingisha kidogo, lakini bado tuko okay. Hapa nipo Top Class Sound. Ni moja kati ya studio kubwa sana hapa nchini Kenya, haswa kwenye mji huu wa Nairobi. Kilichonileta hapa kimenileta kitu kimoja ambacho kimenivuta sana kutoka kwa ndugu yangu anaitwa DJ Mura. Yeye ndo ana own studio, lakini pia yeye ndio producer wa hii studio. Kilichonivuta zaidi kwake ni pale ambapo nimepita pita nikagundua kwamba yupo mdau hapa Kenya, kazi yake ni kufanya fusion ya muziki wa singeli na muziki wa gengeton. Unajua hapa Kenya muziki wao wa asili kabisa ambao ni asili ya Kenya unaitwa gengeton. Sasa DJ Mura yeye alichokifanya, aliwahi kuja Tanzania akasikia singeli. So akaibeba singeli akaja nayo Kenya. Kazi yake ni kufanya fusion ya muziki wa singeli na muziki wa gengeton. Na kabla sijaongea mambo mengi, natamani kwanza DJ Mura utuambie kwanza, unaona bwana gengeton ni nini, utuelezee. Lakini kabla hujaanza kutuelezea, nikupatie hongera pia kwa sababu studio yako ipo opposite na mbuga moja kati ya mbuga kubwa sana hapa Nairobi, inaitwa Nairobi National Park. Yaani ukikaa hapa studio kwa juu unaona wanyama pale. Hili ni jambo kubwa sana. Niambie DJ Mura.
Yeah, asante sana. So yeah, tuko karibu, tuko next to Nairobi National Park. Tuko the only city in the world yenye iko na a national park ndani. So yeah, ni one of those things. Nafurahi pia kulingana venye umesema, nilienda Tanzania a while back, nilikuwa nimeenda kutembelea rafiki yangu anaitwa Manager Kandoro. Akaniintroduce kwa muziki wa Singeli na ilikuwa like nilishtuka sana. Na kutoka hapo ni venye nilirudi nikajiuliza ni aje naweza shikanisha huu muziki na kitu ambacho tunafanya kwetu ambayo sasa ni gengeton. So the thing about gengeton ni mdundo wake unakaa wa dancehall, but now uko na influence ya Nairobi. So ukisikiza gengeton peke yake, hata ukasikiza instrumental yenyewe unaweza dhani tu ni dancehall. But sasa nilikuwa nafikiria ni aje tunaweza shikanisha like these two different styles na to create kitu ambayo pia ina represent East Africa.
Okay. Nimefurahi nilivyosikia hii sound. Hebu kwanza tuplay kidogo ili watu wapate picha ambacho tunakizungumzia. Sasa huu ni muda ambao nataka DJ Mura aweze kutusikilizisha sasa hiyo fusion ya gengeton na singeli, yani huo mseto. Lakini wakati anajiandaa kwenda kutusikilizisha, sijaja peke yangu hapa Top Class Sound, nimekuja na Safaya. Huyu ndo mshikaji wangu ambaye niko naye muda wote, nazurura naye kila eneo hapa Nairobi. Nimekuambia hali ya hewa ni ya baridi sana, hata kifua kidogo kananitatiza, lakini nikiwa na Safaya baridi na kata, au sio? Hii ni halali ya mpambanaji, au vipi bwana? Mzuka kazini, mzuka nyumbani. So popote utakapokuwa usisahau Safaya. DJ Mura, hem tusikilizishe huo mseto wa singeli na gengeton tuone. Bwana, yaliyomo yamo kutokea hapa Top Class Sound. Oh yeah. Oh yeah. Oh. So nice. Oh man. This is a gengeton, right?
Yeah.
Okay. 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 Hivyo yani ambavyo DJ Mura amefanya. Sisi kule Tanzania producers wetu huwa wanawatumia ma DJ wa singeli kwa ajili ya kugongesha. Tunaita kugongesha, wanaweka zile vibes yani wanasemaga mashununa, bana, wanasemaga ni mizizi ile na vitu kama hivyo, visampo vile. Wewe kuipata hiyo sound ya singeli ulifanyaje?
Actually, part of the reason why hii project iko successful, although bado ni demo, Si ati tumeimalizia. Ni hii project pia ni collaboration na producer huko Tanzania, ana produce singeli pia, anaitwa Duke. So siwezi take credit at 100%. Nilikuwa tu na idea but nilikuwa nafikiria venye naweza i-actualize. Na kwa maana mimi si ati mimi ni producer wa singeli kutoka Roots.
Yeah.
So ilikuwa ni poa sana ni collaborate na mtu already mwenye anafanya hiyo kitu. So tuka combine idea. So akanitumia hizo idea za singeli, mahali ambapo unaona kuna huo mdundo wa singeli, then sasa tukawa pamoja tukaweza kuactualize hiyo idea mahali ambapo inatoka singeli pia inaingia kwa gengeton. So ni it's a collaborative project, si ati ni imeifanya yangu ati yote.
Yeah. Okay. Hapa Singeli, hapa Kenya, Nairobi hususan kwa sababu ndio mji mkubwa sana hapa Kenya. Singeli ina nafasi kiasi gani? Wewe ni DJ wa kwenye clubs na nini, na ukiacha pia kuwa DJ ni mdau, maeneo mengi unaenda na vitu kama hivyo. Singeli hapa Kenya imekuwa kiasi gani?
So especially kwa festivals imekuwa ikihappen juu unapata ya kwamba sasa kuna kwa festivals ni easy sana kuintroduce new sounds, maanake kuna different stages where msee anaweza enda usikize usikie okay, kuna vitu tofauti zinachezwa hapa, lakini definitely iko na potential. The only thing that ija happen pia ni introduction, like watu bado hawajapata, like hawajasikiza singeli sana, hawajakuwa introduced into singeli. Lakini kila mtu mwenye, wale watu wenye nimekama across wenye wamesikia singeli kidogo, nimepata tu ile reaction ya like, hii ni mziki gani na imetoka wapi? So I think the only thing yenye inafaa saa kufanywa tu ni ikuwe push now into the market, at least watu waweze kuisikia. Watu wakisikia definitely wata catch on. So ni just figuring out a way ya kufanya mziki, kufanya singeli sasa ifikie watu huko mashinani, kila mahali sasa.
Unataka kuniambia kwamba wasanii wa Singeli wa Tanzania milango yao ya biashara Kenya iko wazi?
Mlango uko wazi, ni kujituma tu. Ni kujituma kuongea kweli juu reaction imekuwa crazy. Wale watu kidogo tumechezea wamekuwa kwa like, hii ni amazing. So ni kupush tu promo, kupeleka mziki kwa market sasa proper.
So hiyo unataka kuniambia ni kama nyumbani yani, kwa sababu Tanzania hata kwenye harusi unakuta kuna viongozi wa makampuni makubwa, viongozi wa serikali, hata kwenye matamasha mengine ya serikali Singeli ikipigwa kila mtu anakuwa cheesy, kila mtu anakuwa crazy. Na huku Kenya pia ni the same.
Yeah, ni the same reaction, to be honest, the same reaction. Juu ukisikia tu hiyo beat, yani pia uko like, na hii ni nini, na ni nini inafanya nitake kusikia. Alafu pia juu ni mziki umetoka Tanzania, so language wise it's very familiar to Kenyans, unaona? So si ati mtu atasikiza na asikii chenye msanii anasema. So juu beat iko fast na it's very energetic. Na the fact that pia mtu atasikia asikie na huyu mtu anaongea language yenye naelewa. So inakuwa ni easy, to be honest. So I think ni just a matter of sasa watu kupata mziki na definitely wata catch on.
Kenyan artists wao wanazungumzaje ujio wa mziki wa Singeli?
Wenye najua, wenye nafanya kazi na wao, wenye nimechezea wako interested na wako karibu, wako ready kujaribu, wako ready ku jump on. So ni kufanya tu hizo collaboration sasa zi happen.
Last time kwenye moja ya vipindi vyetu pale EFM, BN alishawahi kuja kufanya interview, tukawa tumemgusia kidogo kuhusu Singeli, akasema yo, yani I want to do something, yani kama ni mtu ambaye alikuwa anaonyesha yuko tayari kufanya na nini, lakini mbona vitu havifanyiki?
Sasa I think sasa ni sitaki kusema resources, but lazima unajua sasa msanii kutaka kufanya hiyo ni one piece of the puzzle, unajua. Lazima, lakini lazima kukue kuna producer, maybe kuna msee wa kudirect. Juu sasa unajua ukipatia msee mwenye bado hayuko familiar nayo, atafanya tu kivyake na anaweza enda tu. So maybe tu ni poa tu kukue pia na watu wanaweza wa direct, maybe inafaa kuwa hivi, hii part iko hivi, vitu tu kama hizo. So direction tu na good production.
Nadhani kuna haja ya kuwaleta ma DJ wa Singeli Kenya, kwa sababu kupata hiyo sound pia is not easy. Hey, yani ile speed sio kitu poa. Bwana, huyu ni DJ Mula kutokea hapa Nairobi, Kenya. Studio yake inaitwa Top Class Sound, iko Rongai, Nairobi. Yani ukikaa hapa studio kwa DJ Mula, ukiangalia chini unaiona mbuga ya Nairobi National Park. Yani unawaona wanyama, tumeona hapa nyani, ngedere, umeniambia hata simba pia wanaonekanaga hapa.
Yeah, kuna once in a while unasikia kuna kesi ya simba ilionekana ikitembea huko. So inakuwa Time ni usiku, watu inabidi tu umekaa safe, umekaa kwa nyumba.
Oh, so huku kutembea usiku peke yako ni kitu ambacho hakiruhusiwi.
Ni tricky kidogo, labda ukuwe na gari yako.
Oh.
Lazima ukuwe careful kidogo.
Kwa hiyo siku inaisha saa ngapi?
Inalingana kama sasa ni season poa, kumenyesha, ni ku green, so inamaanisha wanyama huko pia ni wengi na wanakula, so simba wako na chakula.
Okay.
Lakini kukiwa dry kidogo sometimes it's a bit tricky.
Okay, bana, huyu ni DJ Mura kutokea hapa Nairobi, Kenya. Mimi naitwa Samuel Love, kama ambavyo nimekwambia nipo Nairobi bado. Bana, na nafanya shughuli zangu za kimuziki hapa, shughuli zangu za kikazi. Ebi the One, Sheila Star, najua mnanisikiliza kutokea hapo nyumbani Tanzania. Bana, mimi bado nipo huku, tunaendelea kupambana, tunaendelea kuchonga barabara au vibana, ili mambo yaende fresh au vibana. Asante kwa Sapphire Gin. Huu ndo mpango mzima uliosababishia mimi kuwa Kenya, ndugu zangu. Ukiwa hapo Tanzania shilingi 2000 tu za kibongo, yani unaweza kupata Sapphire Gin ukashushia mpango mzima na mambo yakawa fresh. Mimi leo hii Sapphire Gin nimetoka nayo Bongo kwa ajili ya kumletea DJ Mura test. Bwana, ni kitu kizuri. Yaani unapozungumzia Singeli Tanzania ndo unazungumzia na Sapphire Gin.
Kweli naona hata nikiendelea na hii project nitakuwa hapa na Sapphire.
Yes, you need to drink that.
Yeah.
Okay. Bwana, sisi bado tupo, endelea kukaa na page zangu Samuel Love au bwana, na page ya meneja Kandoro pia nipo naye huku. Yes, page za UBT, page za EFM Tanzania TVE, kwa sababu tupo huku kwa ajili ya kuiwakilisha Singeli. Tulia hapo hapo.